Mheshimiwa Jaji Mkuu Profesa Juma pamoja na Mheshimiwa Jaji Kiongozi Dr. Fereshi, nafikiri hawajakutambulisha, hebu simama wakuone. Waheshimiwa mawaziri Dr. Mahiga pamoja na Mheshimiwa Waziri Kangi Lugola, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Geita, waheshimiwa wakuu wa mikoa wa Geita, wa Kagera pamoja na Mwanza, makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu pamoja na mtendaji mkuu wa mahakama, Mheshimiwa Lasi wa mkoa wa Geita pamoja na mkuu wa mkoa, Mheshimiwa Harufa Abraham Muhammad Ali Mazuu, balozi wa Umoja wa Falme za Kiarabu. Nimeshamtaja Mheshimiwa Robert Gabriel, mkuu wa mkoa wa Geita. Waheshimiwa wabunge, natambua pia kuwepo na Mheshimiwa Msukuma, viongozi wa Islamic Foundation mlioko hapa, pamoja na viongozi wa Hakim walioko hapa, Mheshimiwa wakuu wa wilaya wakiongozwa na mkuu wa wilaya wa hapa, waheshimiwa viongozi wa dini na siasa wote mlioko hapa, bila kuwasahau waheshimiwa madiwani. Itoshe tu kusema viongozi wote mlioko hapa, ndugu wanahabari, ndugu wananchi wa Chato na mkoa wa Geita, ndugu zangu mabibi na mabwana, waheshimiwa viongozi pamoja na wananchi, leo ni siku ya pekee kwangu kwanza kufika kwenye shule ambayo nilisomea kuanzia darasa la kwanza hadi la saba. Nilikuwa naangalia, kwa kweli mabadiliko ni makubwa sana. Wakati nikisoma hapa darasa la kwanza lilikuwa pale, yakafuata la pili, darasa la saba lilikuwa hapa. Na madirisha hayakuwa na nondo wala nyavu, yalikuwa wazi tu. Kwa hiyo yalikuwa yanatuwezesha sisi wakati wa kupumzika au wa kutoroka, unapita kwenye dirisha tu unazunguka hivi mara moja. Hili jengo halikuwepo, lilijengwa mwishoni mwishoni sana. Hata lile jengo lilijengwa baadaye sana. Hapa palikuwa na barabara. Hii ndio ilikuwa barabara ya zamani ya kutoka Buzirayombo, unapitia Itare, inakatisha hapa, pale kuna kanisa, inaenda moja kwa moja, inapita pale kwa Magoma Rugomba. Nimeona na mtoto wake wa mwisho wa Magoma Rugomba yuko hapa. Alikuwa na mabasi karibu 30 na ngapi, leo hakuna hata basi moja. Kwa hiyo hii ni tahadhari kwa Mheshimiwa Msukuma mwenye mabasi mengi, atambue kwamba siku nyingine mabasi huwa yanapotea. Hili ndio lilikuwa njia inaenda mpaka inatokezea Nyamirembe. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunatoka kule Rubambangwe kwa mguu, nikiwa na dada zangu, tunapita hapa, hii hapa kuwepo hapa. Tulikuwa tunajipanga kwa kuangalia hivi, na tunaimba wimbo wa taifa tukiwa tumepiga tulikuwa tunafanya hivi, tunashika hivi hapa. Hiyo ndio ilikuwa mistari ya kujipanga. Mkishamaliza kila mmoja, kila darasa linaingia darasani mwake. Ofisi za walimu zilikuwa katikati hapa. Kwa hiyo imenikumbusha historia kubwa. Kwa hiyo ninawashukuru sana mlionikaribisha leo nije nishiriki na ninyi. Na niseme tu kweli kwamba napenda nitoe pongezi kubwa kwa walimu wa Tanzania, wakiwepo walimu wa Chato shule ya msingi, kwa sababu Ni wao ndio wametulea baada ya wazazi. Na mimi naweza nikasema mafanikio haya yametokana pia na walimu waliotufundisha. Ninawashukuru sana. Na pongezi ziende kwa walimu wote wa shule zote, kwa sababu kila mmoja wetu aliyepo hapa amefundishwa na walimu. Kama amefanikiwa, ajue amefanikiwa kwa sababu kuna kazi kubwa zilifanywa na wazazi wake, lakini kazi kubwa pia zilifanywa na walimu. Kwa hiyo mimi nashukuru sana leo nimefika hapa. Ndugu zangu, napenda tena kwa mara nyingine kushukuru sana Wizara ya Maji chini ya uongozi wa Mheshimiwa Profesa Mbarawa kwa kunialika kwenye tukio hili muhimu la uzinduzi wa mradi wa visima 8 vya maji vilivyochimbwa hapa Chato. Na nashukuru sana Islamic Foundation pamoja na wote walioshiriki katika kuhakikisha visima hivi vinapatikana. Nikiri kwamba leo nimefurahi sana, kwani huu ni mradi wa 4 kushughulikia ndani ya siku moja. Muda mfupi kabla ya kuja hapa tumezindua jengo la mahakama. Baadaye jengo tukaweka jiwe la msingi jengo la zimamoto. Baadaye nimepewa heshima kuweka jiwe la msingi la msikiti wa kisasa kabisa utakao gharimu bilioni 1.6 pale juu kidogo. Na leo tena niko hapa kwenye visima 8. Kwa hiyo siku yote ya leo imekuwa ya baraka, kwa sababu miradi yote ni muhimu sana katika maendeleo ya Watanzania wote kwa pamoja. Nawashukuru sana. Ndugu zangu, nyote mnafahamu umuhimu wa maji katika maisha ya kila siku ya binadamu na maendeleo kwa ujumla. Bila maji hakuna uhai. Lakini pia hatuwezi kutekeleza shughuli yoyote ya maendeleo bila maji. Hatuwezi kufanya kilimo au kujenga miundombinu ya usafiri wala kujenga viwanda bila kuwa na maji ya uhakika. Hivyo maji ni hitaji muhimu na la msingi kwa uhai na maendeleo ya taifa letu. Ni kwa kutambua hili, serikali ya awamu ya 5 imejizatiti kuhakikisha maji ya uhakika yanapatikana nchi nzima. Tumetekeleza na tunaendelea kutekeleza miradi mingi kama ambavyo ameelezea Mheshimiwa Waziri. Lakini pia tumetekeleza miradi mikubwa, miradi ya kati na miradi midogo midogo katika nchi nzima. Miradi mikubwa kabisa tunayotekeleza ni pamoja na mradi wa kutoa maji ya Ziwa Victoria kwenda miji ya Nzega, Igunga na Tabora unaotekelezwa kwa zaidi ya shilingi bilioni 500. Mradi wa maji wa Arusha unaotekelezwa kwa zaidi ya bilioni 520 na mradi wa miji ya kimkakati 28 kwa shilingi trilioni 1.2 na mingine mingi. Kwa ujumla hivi sasa tunatekeleza miradi yenye thamani ya trilioni 3 kwa nchi nzima. Na kutokana na miradi mingi tunayoitekeleza, upatikanaji wa maji nchini umeanza kuongezeka kwa asilimia 56 mwaka 2015 hadi sasa kufikia asilimia 71. Na ndiyo maana ndugu zangu Wanachato na Watanzania kwa ujumla, mtajua na mtatambua ushahidi wa sasa hivi watu kila mahali mkienda watu wanadai maji, kwa sababu wameshajua maji yanaweza yakatekelezwa. Napenda nitumie nafasi hii kumpongeza sana waziri wa maji. Anajitahidi sana. Anajitahidi sana baba huyu. Anazunguka kila mahali. Nasema uongo ndugu zangu? Kila mahali anazunguka. Kwa hiyo waziri, nifikishie salamu zangu kwa watendaji wako. Umeanza vizuri, endelea hivyo hivyo. Nafahamu ninyi wananchi wa hapa mmekuwa mkikabiliana pia na changamoto kubwa za maji.
Pamoja na kwamba mnaishi karibu kabisa na Ziwa Victoria. Akina mama na watoto wamekuwa wakipata adha kubwa ya kufuata maji ziwani, na wakati mwingine mmehatarisha hata kupoteza maisha kwa kushambuliwa na mamba. Ninafahamu palikuwa na mwaro kule chini, sifahamu kama bado upo, ulikuwa unaitwa mwaro Gwang'umagoma, bado unaitwa hivyo hivyo. Tunayatambua matatizo haya yote.